Ni weekend yenye mambo mengi sana tena. Muda mchache mambo mengi.
Mengi sana.
Wakenya wanalia as they're still trying to come to terms, wakijaribu kuelewa hali ya bei ya mafuta, viongozi pia wakazungumza tena. Wakati Wakenya wanasema jamani, hii ni imezidi, ni sisi peke yetu ambao tunajipata kwa hali hii, ni kanda ya Afrika Mashariki, ni Afrika ama ni ulimwengu mzima? Wakenya wanakuwa na maswali mengi sana. Cha kuhuzunisha ni kwamba baadhi ya majibu ambayo yanatoka kwa baadhi ya viongozi ni majibu ambayo yanavunja moyo, yanaumiza na kukera.
Waziri Moses Kuria amesema ukiona unalalamika sana, ati anaona watu wanalalamika kwa mitandao, siwachimbe visima vyao. Kama nyinyi mnataka mafuta, chimbeni visima vyenu.
Si fair.
Huyo ni waziri.
Jamani.
Kila ambacho viongozi wetu wanafaa kujua, you are a minister because of Kenyans. Wakenya waliamka asubuhi wakapiga kura wakiwa na matumaini makubwa. Bwana Rais, tunajua kwamba unataka kurekebisha uchumi wa nchi, lakini baadhi ya matamshi ya mawaziri yanakera. Because Wakenya hawa ambao unatarajia walipe ushuru ndio na wakejeli.
Yanakera pakubwa.
Maanake hebu angalia bei ya mafuta ilivyopanda. Hata kama it is just good for a minister to come out and explain, vile tulisema, njoo waeleze, awe nani awe, kuja tu sema enyewe huu ushuru tunaongeza kwa sababu ya hii, hapa tunaweka kodi kwa sababu ya hii, baada ya hili na hili kutakuwa na hili.
Lakini sio matamshi ya kejeli, matamshi ya dharau, matamshi ya kutudhalilisha sisi Wakenya walala hoi, matamshi ya kusindilia msumari kwenye kidonda, tena msumari wa moto kwenye kidonda.
Yeah. Well.
Si vizuri. Si vizuri.
Tujichimbie kisima cha mafuta.
Si vizuri hata kidogo.
Lakini hiyo hivyo.